Tauba ya mtu ambaye amejisalimisha, akaisalimisha nafsi yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla. Ni kwa maana mwanamke mwenyewe alionyesha ushujaa wa hali ya juu. Katika hii hadithi, katika muradi wa tarjama, tuko katika mlango wa tauba. Hadithi hii imeletwa katika mlango wa tauba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kwamba mwanamke huyu aliomba tauba na tauba ikiwa imekubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tauba inapokuwa imekubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama dhunub, inakuwa inafuta madhambi, inakuwa inafuta madhambi tauba. Na jambo ambalo ni baya kwa mwanadamu ni kusema nitatubia, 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 zile ataswif, zile saufa, nitatubia, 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 nitatubia. Inawezekana ukafa Sheikh bila kutubia. Kwa mtu inabidi ayakimbilie maghfira, arudi haraka kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akichelewesha tauba inawezekana akafa. Na maneno yetu katika tauba, katika masala mazima ya tauba, kwamba mtu afanye haraka kutubia, ni yale yale kwamba kabla hujalala fikiria madhambi yako ambayo ulikuwa unayafanya, ambayo umeyafanya mchana, utubie kwa Allah kabla hujalala. Fa in mitta mitta ala tauba, ikiwa utakufa umekufa hali ya kuwa umetubia, na ikiwa hujafa ukaamka, basi utaamka hali ya kuwa unaanza mambo mapya. Ama kufanya ile taswif kama nitatubia nitatubia, hii inaweza kukuingiza katika masala ya al-israr ala dhunub, kama mtu utakuwa unaishi katika kuendelea kufanya madhambi. Na salafu salih wa ahlul khair, Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia kwamba walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wao hawakuwa ni wenye kuendelea kufanya madhambi waliokuwa wanayafanya hali ya kuwa wanajua. Kwa maana akishatubia katika madhambi yale mambo anaachana nayo. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Kisha hadithi inayofuatia, wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa Ibn Abbas wa Anas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laula anna libni Adam wadiyan min dhahabin.